Anapuliza kipenga, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mtanange huu zimemalizika katika uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga na kuifanya Simba sasa kuzoa zile pointi 3 katika zile pointi 9 ambazo coach Didier Gomes Da Rosa aliziahidi, wakizianzia hapa Mwadui Shinyanga, wakielekea pale Bukoba Kagera dhidi ya Kagera Sugar na baadaye dhidi ya Gwambina Misungwi jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba pale. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni tamu na nzuri kweli kweli ambayo imechezeka katika ndani ya dakika 90 za mtanange huu. Ama kwa hakika Mwadui wameweza kuitoa jasho vilivyo vijana hawa wa timu hii ya Simba. Nilikuwa naye mchambuzi wangu hapa dakika 45 za kipindi cha pili. Je, John Bocco mafanikio mazuri kuingia?
Kabisa, amekuja kuongeza kitu cha tofauti, kwa sababu mwalimu siku zote anavyofanya mabadiliko anatarajia kitu pekee ambacho kinakuja kinakuwa ni positive, na pointi tatu ambazo wamezipata Simba zimetoka kwenye kichwa cha John Raphael Bocco, kwa maana ya kuja kumalizia shambulizi ambalo mpira ulikuwa unazagaazagaa kwenye eneo la mwisho. Ameweza kufanikiwa kwa 100%, lakini kitu ambacho pia unaweza kusema kimeutengamaza mchezo huu kuwa hivi ambavyo tumeweza kuona ni zile saa mbili ambazo zilikuja kuongeza kasi sana upande wa Bernard Morrison na John Raphael Bocco mwenyewe, lakini baadaye akaja kaingia Mzamiru Yassin saba ambayo kitaalamu pengine mwalimu alikuwa anatafuta tu namna ya kuweza kudelay mchezo na kuweza kufanya mchezo uendelee kubalance kwa upande wao, kwa sababu Rally Bwalya hii leo hakuwa kwenye ule ubora zoeleka ambao tumemzoea kuwa nao, akapiga pasi nyingi sana ama pasi zile za mwisho ambazo zinakuwa ni hatari hii leo, na unaweza kusema zikawa kama zimefungwa kiaina. Lakini kwa hili ambalo limeweza kutokea kwa Simba ndio hiki ambacho kinadhihirisha ukubwa wa timu ama timu inayokuwa kwenye mazingira ya ubingwa mara nyingi inakuwa hivi. Unapokuwa na siku mbaya kazini, si kitu pekee ambacho kinaweza katofautisha matokeo ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuiamua mechi na pia kuweza kupata matokeo magumu, pengine matokeo mazuri kwenye viwanja vigumu na kwenye wakati mgumu kama hivi. Ni kitu ambacho unaweza kuwapa credit kwa upande wa Simba, wameweza kupata pointi tatu, lakini Mwadui wamecheza vizuri sana, sio kama Mwadui ambayo tumezoea msimu huu kuruhusu magoli mengi, kufungwa karibu kila mchezo kwao, kila mchezo umekuwa ni mgumu sana, lakini kwa hii leo wameonyesha ubora mkubwa sana, na pengine unaweza kumsifu mwalimu Didier Gomes Da Rosa pamoja na kuona namna ambavyo Mwadui alikuwa anacheza, bado aliendelea kusisitiza kasi ile ile, bado akaendelea kupress na ikawalazimu Mwadui kuweza kufanya makosa mengi ama akawalazimisha Mwadui kuweza kufanya makosa mengi kwenye eneo lao la mwisho. Mwisho wa siku akajikuta wanaadhibiwa. Chacha Maginga.